Radio Maisha. Karibu, jina langu ni Karen Kwakwaru.
Oye, sasa bwana yangu, gai, sasa oye, sasa huku huko, nani alikuleta huku kwote aki?
Bunge la kaunti ya Nairobi limepata pigo baada ya mahakama kusitisha kwa muda mchakato wa kumwondoa ofisini gavana wa Nairobi Mike Sonko.
Nimekutafuta sana, sijakuona aki. Oi, at least, thank you Mungu, asante sana Mungu nimekupata.
Katibu wa Jaji Nzioki Mutheu ametoa mahakama kusikilizwa kwa kesi iliyowasilishwa kupinga agizo hilo la kujiuzulu.
Kai Baba John, Baba John, Baba John. Kai umekuwa wapi aki? Usiku mzima nimekutafuta, sijakuona.
Katika agizo hilo, mahakama imemtaka spika wa bunge la Nairobi Gladys Boss kutoambatana kikao chochote kujadili hoja inayohusu mchakato wa kumwondoa Sonko madarakani.
Ikabidi si tumeenda tumelala, hadi nimeripoti kwa polisi. Uko aje? Uko sawa? Uko safe? Uko salama? Eh, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Twende nyumbani, twende nyumbani. Simu uko nayo? Uko na simu yako uko nayo? Eh, iko?
Chama cha Jubilee kimethibitisha kuteuliwa kwa wahisi 300 wa chama hicho kujaza kamati za bodi ya Nairobi.
Ah, ni sawa, at least hawajakuibia hadi simu aki. Eh, asante Mungu. Asante Mungu aki. Twende nyumbani ya kibone yangu.
Mapema seneta Kihura kwa mwaka wa hiyo kwa maandamano katika kaunti hiyo kwa miezi 6 pamoja na kupigwa marufuku kushiriki shughuli za chama kwa miezi 3.
Nakuombea Mungu siku moja wacha ni woi, usianguke, usianguke, usianguke aki. Mungu najua wewe nakupenda sana bwana yangu.
Wiki iliyopita watatu hao walifika mbele ya kamati ya nidhamu ya Jubilee wakilaumiwa kwa kukiuka kanuni za chama hicho katika utendaji wao.
Mungu nisaidie aki. Huyu bwana yangu sitachoka kumwombea. Usianguke, usianguke, wacha nikusaidie tu. Wacha nikusaidie bwana yangu.
Mahakama moja ya Nairobi imeagiza kwamba washukiwa wanne wanaodaiwa kukiuka sheria iliyohusisha wanafunzi katika eneo la Mountain View Nairobi kufunguliwa mashtaka ikiwemo uvunjizi wa watoto.
Nakupenda sana, nakupenda sana bwana yangu. Njoo tuende, njoo nikubebe tu tuende nyumbani, ukapumzike. Na siku moja najua Mungu atakusaidia.
Wanafunzi 42 walinaswa katika maandamano ya mtaa huo ambapo 18 walipewa stima ya Julai 26.
Utaacha kunywa hizi vileo aki. Nacha nikubebe, nitakuweza. Kai, kai, we ni mzito sana.
Hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani Caroline Muthoni ametoa agizo hilo baada ya kupinga upande wa mashtaka na kupewa siku 5 zaidi kukamilisha uchunguzi.
Sijui kama nitakuweza. Oye, oye, oye. Woi, woi, woi. Aish. Lakini usianguke, usianguke, usiumie, usiumie. Acha niende usaidizi.
Washukiwa hao ni Louis Mgangani, David Kihura Wambui na George Kamau Muthomi na Michael Muriga.
Acha nikuje na usaidizi bwana yangu aki.
Hakimu Muthoni amesema kilichosalia kufikia sasa ni kwa upande wa mashtaka kurekodi taarifa za washtakiwa na kuwachunguza vifaa vya kielektroniki vilivyokuwa navyo wakati wakikamatwa na baadaye maelezo kufanyika baada ya kufunguliwa mashtaka.
Njoo hapa bwana yangu, nakupenda sana na nakuombea Mungu aweze kukubariki na kuonekanie. Hizi vileo utawacha kabisa na utakuwa mtumishi wa Mungu aki bwana yangu.
Kesi ya Jubilee itaendelea Desemba tarehe 3 ambapo itafanyika kama haitafunguliwa mashtaka.
Mungu anakupenda sana, Mungu anakupenda sana aki.
Zaidi ya watu 200,000 katika kaunti ya Kakamega wametia saini mswada wa marekebisho ya katiba mwaka 2020.
Twende nyumbani, twende nyumbani.
Kaunti hiyo sasa ikilenga kukusanya zaidi ya saini 300,000 kufikia Alhamisi wiki hii. Gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya ambaye amezungumza mjini Busia wakati wa uzinduzi.